La makuzi ya kiroho linaanzia pengine kabla hata mtoto hajaonekana nje, na nafikiri pengine moja ya makosa yaliyofanyika makubwa sana kwa wazazi wengi ni kuweza kuthubutu kuanza kulea baada ya kuwa wameona kitu na sio kabla kitu hakijaonekana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Natamani kufahamu kutoka kwako mchungaji, ni kwa asilimia ngapi Mungu anaanza kulea toka kiumbe kiko tumboni, mbali na baada ya kuwa ametoka?
Kwanza ni shukuru kwa ajili ya nafasi hii. Nianze kwa kujitambulisha. Naitwa Mchungaji Anyandwile Kayange, natumika na kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi, na kwa sasa hivi natumika kwa nafasi ya mwenyekiti wa wilaya ya Chunya. Hongera sana kwa kipindi kizuri.
Amen.
Swali lako lina msingi mkubwa sana katika hatua nzima ya kumzungumzia mtoto. Mungu ana asilimia zote za kumlea mtoto akiwa tumboni mwa mama yake kabla hajatokeza kama ulivyosema kwa macho ya nyama kumuona kwamba huyu ni kiumbe. Kwa Mungu anaanza ulezi wake na maandalizi ya mtoto tangia yuko tumboni mwa mama. Ndiyo.
Asante sana, asante sana. Nikiwa nimebaki hapo hapo kwako kabla sijarudi kwa Mwakatobe, tuna vibaka huko mitaani ambao ni watoto, tunasema kwamba pengine panyarodi, yani imelazimika tu tufusiwe kuita majina mengi mengi ambayo kimsingi hata katika elimu ya kimungu pengine sio kusudio hilo. Maana Biblia inasema kwamba Mungu alipoumba aliona kila kitu kimekuwa ni chema.
Ndiyo.
Sasa baadaye tukabuni mambo mengi mengi, panyarodi, vibaka, wengine wanajiita watoto wa shetani Arusha kule, mambo mengi mengi sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Mchungaji Anyandwile, ni wapi kosa kubwa limefanyika kutoka kwa viongozi wa dini kushindwa kuwalea au kuwapa elimu wazazi wa watoto hao kabla watoto hao hawajaharibika?
Na asante sana. Tusiambie moja kwa moja kwamba wao wamekosea, pengine kuna kujisahau, kuna namna ambayo tunaweza tukazungumza kwa hekima zaidi. Lakini unapozungumza habari za mtoto aliyeharibika huku, tatizo ni kwenye msingi, wala si kwa yule mtoto unayemuona. Kusoma katika maandiko matakatifu Zaburi ya 11 mstari wa 3 inasema, na msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Na msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Maana yake kitu kikubwa tumjenge mtoto katika misingi, na ndipo baadaye tunapata mtoto ambaye amekuzwa vizuri. Naomba nirejee kwenye maandiko pia, kitabu cha Mithali kiwe ni mwanzo wa maelezo yangu ya jibu fupi kama ulivyoeleza. Mithali 22 mstari ule wa 6 nasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa msingi huo, manake msingi wa mtoto aandaliwe tangia yuko tumboni ni sawa. Upo wajibu wa mama, kama yeye anakulaje, anajijuaje kwamba ana kiumbe ndani ya tumbo lake. Maandiko yanatuambia hata wenzetu watangulizi, akiwa na mtoto ambaye Mungu amemchagua kwamba baadaye atakuwa ni mtumishi wake. Kwa mfano Samson alipokuwa tumboni mwa mama yake, mama yake alikatazwa asinywe kileo kwa sababu amebeba mtoto ambaye ni mdhalimu.
Asitumie mvinyo yoyote
Yes. Na kwa sababu hiyo msingi wa mtoto ukianza kujengwa pale, akitoka tuendelee kujenga misingi hiyo kwake. Na msingi mmoja wapo ni huu wa malezi sasa, na ndio maana hawa wenzetu wa MAM, malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto wanalisaidia sana, si taifa tu, lakini wanalisaidia jamii kwa upana sana. Tujue wajibu wetu kwamba sisi tuna wajibu wa kuandaa watoto, tupokezane na mama. Mama akiwa mjamzito, ni kweli huwezi ukasaidia kwa namna ambayo ya kuonekana, lakini unamsaidiaje? Kwa kujenga afya yake, kuendelea kuwa na ushauri wa hapa na pale, kuongoza naye kwenye mambo muhimu ya kumwandaa mtoto.
vile vitu vitakavyohusianisha ukaribu ule wa yeye kuendelea kupata afya, kustawi.
Yes, na akistawi mama basi anastawisha na kiumbe aliye ndani. Lakini hili swala kumlea sasa ndo hili matokeo yake ni baadaye. Tukikosa kuwalea katika njia zipasazo, tutakwenda kinyume na maandiko niliyosoma. Hawatakuwa na ule ubora unaostahili huko mbeleni, kwa sababu tunatamani sisi kama viongozi
Na ni ile njia kwa mujibu wa lile andiko kwamba wataiacha kabla ya kufika uzeeni.
kabla ya kufika uzeeni, na wengine wanaondoka kabisa duniani kwa sababu mbalimbali.
Alright.
Lakini sisi kama viongozi wa dini, maana yake wajibu wetu ni kuhakikisha tunawatunza watoto, tunawalea watoto, tunawafundisha watoto maadili ili waweze kufika mahala baadaye tupate Watanzania walio bora.
Asante.
Hata viongozi.